Kule Kenya watakwenda kufanya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 8 2022.
Kuvote.
Uchaguzi wa mwaka huu
Wa moto.
una mambo mengi, wa moto. Labda tueleze una utofauti gani?
Kwanza niseme wapiga kura takriban milioni 22 wanatarajia kupiga kura hiyo siku ya tarehe 9 Agosti. Na ukiangalia chaguzi za nyuma za Kenya, tulikuwa tumezoea kuona watu wawili ndio wana dominate hii race ya mbio za kutafuta rais. Lakini kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza imekuwa tofauti kidogo. Kuna majina mengine ambayo yameibuka. Tunavyozungumza sasa hivi, kuna vyama kama 82 ambavyo vilitangaza nia. Vyama 82 kugombea nafasi tofauti tofauti, ikiwemo ya wabunge 290, governors 47, senators 47, lakini pia wanasema wale viongozi wa county, wale county assemblies 1450. Kwa hiyo tunaona ni watu wengi. Unasema wagombea huru ama independent candidates waliotangaza nia kugombea urais walifika 47. Waliogombea kupitia vyama vya siasa tofauti tofauti wamefika 38. Kwa hiyo utaona mwitiko umekuwa mkubwa sana, na tunavyozungumza sasa hivi waliobaki kwenye hiki kinyang'anyiro ni watu wanne. Kuna William Ruto ambaye ni deputy president sasa hivi, yeye anawakilisha Kenya Kwanza, lakini pia kuna Raila Odinga ambaye alikuwa wanasema waziri mkuu wa pili wa Kenya, yeye anawakilisha Azimio la Umoja. Lakini pia kuna mtu anaitwa Professor George Wajackoyah, huyo anatokea Roots Party. Sera zake kidogo zimekuja kuonesha mambo ya tofauti kwa namna ambavyo ananadi vitu vya tofauti. Lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa David Waihiga, yeye anatokea Agano Party. Bahati nzuri leo kuna presidential debate.
Okay. Yes.
Leo saa 10 tunavyozungumza, hawa wagombea wanne wanatarajia kutoa sera zao na pengine wataulizwa maswali pale.
Hivi si tunafanyaga presidential debate?
What?
Hiyo ni tatizo kwa Afrika, sio tu kwa Kenya, ni tatizo kwa sababu kwa mfano ya leo kuna tetesi kwamba huenda Raila Odinga asihudhurie kwa sababu bado anafanya shughuli za kampeni. Sasa tusubiri kwa sababu sasa hivi saa 10:30 ndo wataanza hiyo.
Muda mchache. Nani anayo nafasi zaidi pale?
Mbio zimekuwa dominated na watu wawili, Raila Odinga na William Ruto.
Jioni ya leo.